So leo guys, niko leo na nywea ufukweni. Yaani nikitoka hapa nenda zangu baharini kuogelea. Weka zako nyumbani huko unatukana tukana matusi. Leo nakunywa baharini pale kwenye jukwaa. Ah, alaka pombe. Nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani. Sometimes sijui niongee na nyote Tanzania. Kuna kitu ambacho huwa mnaona kama hakiko sawa, lakini naona ni mambo ya kawaida tu. Yaani ukionekana unakunywa pombe sana, hapo msichokijua ni kwamba sinywi pombe kupitiliza. Mimi nakunywa pombe na relax. Sasa mtu anachukua pombe mbili unakunywa kwa pamoja, sasa namsumbua nani? Ni vitu vya kawaida. Nakunywa, naendelea na maisha yangu, maisha yanaenda. Nikipita mtaani saa zingine naitwa mlevi. Hivi mimi ni mlevi? Hivi kuna mtu ashaniona mimi nimelewa? Ya anakunywa pombe, lakini huenda nikasema nyie kuna baadhi ya mambo mnafanya mnakufuru, kwa sababu alichokiumba yeye na unachokisema wewe ni vitu vili tofauti. Mwenyezi Mungu ameniumba mimi na uwezo wa kunywa pombe nyingi, ni pombe nyingi sana, nyingi, makonyagi makubwa, na uwezo wa kunywa makonyagi mpaka 13. Nakunywa toka asubuhi mpaka jioni nakunywa. Hasa wewe mwanaume kweli umekamilika na unavaa suruali, hauwezi kunywa konyagi ndogo moja, huwezi kunywa mzinga mmoja wa konyagi. Na mwanaume na unaniambia umekamilika, una familia, mimi ni baba, narudi nyumbani na uwezo wa kukimu majukumu yangu. Unakimu majukumu yako vipi unashindwa kunywa pombe? Mwanaume umekaa baa unakunywa Serengeti. Ya? Mwanaume umekaa unabishana watu, leta chafua meza. Chafue meza pia nilienda baa jana tulivyoenda tulichafua meza. Hiyo meza ukiwakuta meza amechafua, watu wamejaza maserengeti, amejaa maserengeti 10 20. Sasa unachafua meza na maserengeti kweli? Unachafua meza, una Jack Daniel, una Smirnoff makubwa, mapombe yenye alkoholi nyingi. Sasa wewe unakunywa Serengeti. Hivi mimi Oa, bwana, leo bwana niko na ndugu yangu Dula Babylon. Sasa niko na ndugu yangu bwana akasema bwana inabidi uje ukate nione mwanangu.
Wa kweli.
Mtu aweze akaja sasa anataka magari hapo naona mbona magari kama sielewi, ngoja tukate kwanza afu tuendelee tupige story.
Mwamba huyo hapa.
Ngoja tukate kidogo tupige story kidogo.
Nihakikisha.
Da. Kuona. Ah, nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani. Ila kwa huyu bwana na magari yake kwa Dula Babylon. Da, nahisi hela nitapata. Bwana huyu bwana, kama wewe ni Mtanzania, yaani Mtanzania kabisa umekamilika, unatumia gari used, haujanunua kwa Dula hujakamilika. Hapa ni magari unapata 24 hours, unapata magari. Mwanana mwanangu kanambia bwana njoo ugonge hapa, watu wanataka amsha amsha, vipi unagonga kweli hivi vitu? Kaambia mwanangu vinagonga.
Au wanatudanganya ila
Hao wanatudanganya. Ngoja hebu ngoja nije bwana kwa Dula Babylon hapo. Bwana ukitaka kufika ofisini kwetu kuna namba ziko juu hapo, utazipata, utapiga simu 24 hours. Direction na kudirect kabisa moja kwa moja dukani. Yaani unafika ofisini kabisa unakutana na huyu mwamba.
mpaka ofisini.
Unachukua gari yako, gari safi kabisa, gari haina kipengele. Yaani ukichukua gari imenyooka, gari used.
Kipengele uje nacho wewe tajiri.
Ila wewe ndio utakuja nacho kipengele. Ila mwamba chukua gari yake iko safi kabisa. Pita kwenye peji yake utaona kuna magari mengi. Pia hata ukitaka kuagiza gari, mwamba anakuagizia.
Karibu.
Yaani gari unaoitaka wewe mwamba anakuagizia.